Na mtazamaji, taarifa za afueni kwa Wakenya baada ya Kimani Ichung'wa kuweza kufichua mazungumzo ya simu ya siri jioni ya jana kati yake na Kalonzo Musyoka. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Katikati ya mvutano wa kisiasa na ajenda zinazokinzana, habari za mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya vyama vya Kenya Kwanza na Azimio vimekuja kuwa afueni ya kukaribisha Wakenya wengi. Kimani Ichung'wa, kiongozi wa timu ya Kenya Kwanza, alichukua hatua ya kijasiri ya kuanzisha mawasiliano kupitia simu na mwenzake wa Azimio Kalonzo Musyoka kuweka mwelekeo wa majadiliano yenye tija na heshima. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo iliyosambazwa na Kenyans.co.ke, "We shall not meet in a hotel. I told them we do not have money for tea. We shall sit at Bomas and discuss the issues affecting Kenyans. The five issues listed," Ichung'wa revealed. Hata hivyo, mahali pa mazungumzo hayo yalitangazwa kuwa katika ukumbi wa kipekee wa Bomas of Kenya, ishara ya umoja na umoja kwa nchi ambayo imekabiliwa na mgawanyiko wa kisiasa. Ichung'wa aliharakisha kusema kuwa muungano unaotawala utakuja kwenye mazungumzo hayo kwa nia iliyo wazi, tayari kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na upinzani kama walivyoweza kuzungumza kupitia simu na Kalonzo Musyoka. Hata hivyo, kulikuwa na mada fulani ambazo Kenya Kwanza haikuwa tayari kuburudisha. Gharama ya juu ya maisha, kukaguliwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2022 na kugawana madaraka ni baadhi ya mada ambazo chama tawala kimeweza kukataa kujadili. Katika mada ya gharama ya maisha, Ichung'wa amesema kuwa Kenya Kwanza ilikuwa tayari inashughulikia suluhu hilo. Tangazo hili lilikuja kama afueni kwa Wakenya wengi ambao wamekuwa wakihangaika kupata riziki kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Katika kuonyesha umoja na dhamira, Ichung'wa amemwonya Raila Odinga, kiongozi wa Azimio, dhidi ya kutoa kauli za mwisho na kutoa vitisho wakati wa mazungumzo hayo. Aliutaka upinzani kuzingatia masuala yatakayofaidi Wakenya wote na kujiepusha na yale ambayo yatawanufaisha wachache waliochaguliwa. Ichung'wa alijiunga mkono kushikilia msimamo wake wakati wa mazungumzo hayo na kuhakikishia Wakenya kwamba lengo lake lilisalia katika kuwanufaisha, kuwafanyia kazi Wakenya, wala sio kuwa na kuanzisha mchezo wa kisiasa. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi.